Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaanza aya ngapi leo? 67, 66 eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allahi lata'tunnani bihi illa an yuhata bikum. Falamma atawhu mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil. Wa qala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughni ankum min Allahi min shay inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha wa innahu ladhu ilmin lima 'allamnahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Walamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi akhahu qala inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun. Falamma jahazahum bijahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi thumma adhana mu'adhdhinun ayyatuha al-'iru innakum lasariqun. Qalu wa aqbalu 'alayhim madha tafqidun? Qalu nafqidu suwa'a al-maliki wa liman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Qalu tallahi laqad 'alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Qalu fama jazaohu in kuntum kadhibin? Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fahuwa jazaohu kadhalika najzi adh-dhalimin. Fabada'a biaw'iyatihim qabla wi'a'i akhihi thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi kadhalika kidna liyusuf ma kana liyakhudha akhahu fi dinil maliki illa an yashaa Allah narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum qala antum sharrun makana wallahu a'lamu bima tasifun. Tunaweka hapo lengo ikiwa tutaweza kufika. Bado simulizi linatiririka kuzungumzia habari za Yusuf na ndugu zake na mikasa mbalimbali iliyotokea katika simulizi hilo. Qala la in lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah. Akasema Yaqubu alayhi salam, baba wa wale watoto Yusufu na ndugu zake, lan ursilahu ma'akum, sitamwachia pamoja na nyinyi au sitamtuma pamoja na nyinyi. Manake mkumbuke tulipoachia kwenye darasa ya jana, walimuomba yule ndugu yao uende naye, yeye akakataa, akaweka msimamo. Qala, akasema lan ursilahu ma'akum, sitamtuma pamoja na nyinyi, yani sitaruhusu mwende naye, kwa sababu alishapata tatizo kwa kaka yake mwanzo Yusufu. Kwa hivyo na huyu naye wa pili naye anaweza akapata tatizo. Kwa hivyo akaweka msimamo mgumu kidogo. Lan ursilahu, sitamtuma maakum, pamoja naye, sitaruhusu mwende naye, hata akawekea mkwara sharti, hata mpaka tutuni mauthiqan, mnipe mimi ahadi, kiapo. Mauthiki inakuja ahadi, kiapo, mpaka mnilie kiapo, mpaka mnipe ahadi. Na humu naiziona wao zile yaul mutakallim zinaondolewa zile, inabakia nuni yenye kisra, hatta tutuni. Asili yake ilikuwa hatta tutuni mawthiqan, kama ile wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni, eh? Lakini zile ye zinaondoka ondoka, za ukauka ikabaki kisra, zinaondoka ondoka. Ile kisra ikibaki hapa inaonesha kama palikuwa pana ye hapa, na ndio maana panakuwa na kiraa chingine hatta tutuni mauthiqan Inavutwa katika visomo vingine, eh? Lakini kisomo mashuhuri unaitia kisra tu, hata tutuni mawthiqan, mpaka munipe kiapo au munipe ahadi, minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Muahidi hasa tunakuahidi kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba tutamrudisha huyu. Maana yule wa mwanzo alikuwa minini hamjarudi naye, na huyu tena naamini vipi? Na tulisema hawa wawili Yusufu na huyu ndugu yake mama yao ni mwingine, na wale 10 mama yao ni mwingine. Kwa hivyo huyu na Yusuf ni baba mmoja mama mmoja, hao wengine 10 ni baba mmoja mama mbali mbali mbali. Na huyu katika vitabu vya historia wanamuita Binyamin. Kwenye vitabu vya Wakristo imeandikwa Benjamin, kwa Kiarabu imeandikwa Binyamin, lakini ndio hilo Benjamin ndio Binyamin. Waislamu hatutumii jina hilo la Binyamin, wanatumia Wakristo. Hata Wakristo Waarabu wanaita Binyamin, ndio Benjamin, eh? Kuna Benjamin Netanyahu alikuwa waziri mkuu wa Israeli, Benjamin Netanyahu, eh? Waarabu mpaka sasa hivi yuko waziri mkuu. Alitoka alafu amerudi tena, eh? Maka alitoka akaingia Ariel Sharon si nini, eh? Wale ndio kawaida anaweza kutoka akarudi akatoka akarudi, si wanachaguzi, eh? Waarabu anamtania yule anasema Benjamin Netanyahu. Netanyahu kwa Kiarabu cha Misri ni matusi. Ile Netanyahu anasema Netanyahu, eh? Sitaki kwenda sana huko. Haya. Sasa qala lan ursilahu ma'akum, kasema sitamwachia muondoke naye, hata tutuni mawthiqan min Allah, mpaka mnipe ahadi kutoka Mwenyezi Mungu. La ta'tunanni bihi, mtanijia naye, yani mtarudi naye. Kweli hakika mtanijia naye wakati wa kurudi, yani mtarudi naye. La ta'tunanni bihi, eh? Ile lamu pale muwatia na ile nuni taukidi, alafu kuna nunu alwiqaya, moja katika maneno magumu kuyatamka kwa sababu nuni ziko mbili, nuni ya kwanza ina shadda, nuni ya pili haina shadda. La ta'tunanni bihi, nanni, eh? Kweli hakika mtanijia naye, yani mtarudi naye. Illa an yuhata bikum, isipokuwa kama mtazingirwa kama mtazungukwa. Illa an yuhata bikum, isipokuwa kama mtazungukwa, yani mtazidiwa nguvu. Mkizidiwa nguvu nitawasamehe, lakini mjitahidi huyu mrudi naye. Illa an yuhata bikum, isipokuwa kama mtazidiwa nguvu, isipokuwa kama mtazungukwa, yani mtazingirwa, mtashindwa mbinu ya kurudi naye, hapo nitakusameheni. Mjitahidi kwa uwezo wenu wote. Sasa huyu arudi, asiwe kaondoka Yusufu na Binyamini naye anakwenda zake, mnaniondolea vipenzi vyangu viwili. Sitaki. Falamma atauhu mawthiqahum, basi walipompa ahadi yao au kiapo chao, yani wakakubali, wakamlia kiapo kwamba tunakuapia kwa Mwenyezi Mungu tutarudi naye kwa vyovyote vile, hatutokubali hatutokubali huyo atutoke, tutarudi naye. Falamma atauhu mawthiqahum, basi walipompa kiapo chao, qala, akasema Allahu ala ma naqulu wakil, Mwenyezi Mungu kwa haya tunasema ndo msimamizi, ndo wakili wetu shahidi, wakili, mgonga mihuri wa haya ni mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mkenda kinyume atakutieni adabu. Maneno haya ameyasema Yaqub alayhi salam, na ameyasema yule aliyemuozesha Nabii Musa kule kwenye Suratul Qasas, eh? Na tushaizungumza hiyo, lakini ndo mtu mzima hakumbushwi. Nyie mkishatoka mnafunga misahafu mnakwenda kulala na wake zenu, basi kesho darsa shekhe yupo, tunaburudika. Basi sisi hatukuwa tukifanya hivyo, lakini kwa sababu na sisi tulisoma wakati bado hatujashughulishwa. Huo nikupeni ukweli, mimi nimeanza kusoma wakati bado sina majukumu ya familia kwa kiasi kikubwa, labda nahangaikia ndugu zangu, lakini mimi nikirudi nyumbani ni mimi tu. Kwa hiyo nilikuwa silali mimi mpaka nipitie vitu vipya vyote ambavyo nimeingiza kwenye kichwa changu.
Ndio maana vitu vingi ninavyovitumia katika kufundisha ni vile ambavyo nilisoma zamani. Kwa sasa hivi visingeingia vingine, kwa mambo haya jinsi yalivyo, vingine vingeingia sikio hili vikatokea sikio hili. Kule alisema, aliwaambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamania hijaj fa in atmamta ashran fa min indika wama uridu an ashuqa alayka. Alafu wallahu ala, kuna mwisho akasema wallahu ala ma naqulu wakil. Na Mwenyezi Mungu haya tunayosema ndio wakili wetu, ndio advocate, ndio muandaa mkataba huu. Huu mkataba ameuandaa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kwa Nabii Musa akaimalizia wallahu ala ma naqulu wakil, na hapa vile anasema wallahu ala ma naqulu wakil, ndio yale yale. Kwa haya tunasema Mwenyezi Mungu ndio wakili wetu, ndio anaisimamia makubaliano haya. Maneno mazito sana kwa mtu mu'min akiambiwa hivi wallahu ala ma naqulu wakil, anashtuka kwa sababu tunamweka Mwenyezi Mungu kwamba ndio msimamizi wa makubaliano haya. Mkataba huu unasimamiwa na mwenyewe Jalla Jalalu, si mchezo. Ni kama nadhiri hiyo, ukigeuka na kupiga. Haya, waqala, na akasema kwa kuongeza, ya baniya, enyi wanangu. Na hii si ya bunayya, ya bunayya anakuwa mmoja, ya baniya wanakuwa wengi. Ya baniya, enyi wanangu. Luqman kule sema ya bunayya kwa sababu alikuwa anamwambia mtu huyu mmoja. Ya baniya anawaambia wengi. Yakubu mara zote kasema ya baniya, hata kule kwenye Al-Baqara wawasa biha banihi Ishaqa wa Yaquba ya baniya inna Allaha astafa lakum dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya baniya wanakuwa wengi, ya bunayya anakuwa mmoja. Enyi watoto wangu, ya baniya, enyi watoto wangu. Kwa hivyo waqala, na akasema ya baniya, enyi watoto wangu, la tadkhulu min babin wahidin, msiingie kwa mlango mmoja katika mji wa Misri. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, na ingieni kwa milango tofauti. Nyote msiingie kwa mlango mmoja, ingieni kwa milango tofauti. Miji ya zamani ilikuwa inazungushiwa ukuta tena mrefu. So, miji yenyewe ilikuwa midogo, sio mikubwa. Kwa mfano kama mji mkongwe wote ule lipigwe kuta kutokea hospitali mpaka bwawani, kuta, halafu lizunguke tena kule Forodhani kote mpaka litokee benki nyuma kule, lizunguke tena litokee tena hospitali. Wote ule umepigwa nini? Umepigwa ukuta kama saizi ya ukuta wa Ngome Kongwe. Kwa wale wanaojua Ngome Kongwe, unauangalia hivi, lakini kuna kuwa na milango minne mpaka minane mikubwa, mageti yako wazi, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, na yanakuwa wazi masaa 24. Lakini ikitokea mji unataka kuvamiwa na nini, yanafungwa yale. Kwa hivyo mkiingia katika mji wa Misri msiingie kwa mlango mmoja, ingilieni milango mgawanyike. Wawili wapite mlango huu, wawili mlango huu, wawili kama nyinyi, kwa sababu ni watu 10 wale. Kwa hivyo na maana gawaneni, msipite nyote kwenye mlango mmoja. Kwa nini anawapa wasia huu? Tutaona huko mbele. Lakini anaambia msiingie kwa mlango mmoja nyote kwa wakati mmoja. Hata jeshi linapokwenda kushambulia nchi hawaingii wote kwa njia moja, wanagawana, wengine wanaingia kwa huku, wengine wanaingia kwa kule, hawapiti wote mahala pamoja, sababu wanaweza wakapigwa au wakafanyiwa madhara kwa pamoja wote katika njia moja. Kwa hivyo wanatofautiana. Waganga wa kienyeji wakati mwingine huitumia hii kwa timu za mipira. Yaani mnakwenda kucheza mechi hii, lakini nusu mwingie geti la mbele, nusu mwingie geti la nyuma. Wachezaji sita wataingia huku, wachezaji sita wataingia kule, sio wachezaji au viongozi waingilie hapa. La tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin muta. Ukauliza kwa nini, nakwambia Yakubu alifanya hivyo kwa wanawe. Wataduku hii aya watasema si ramli tu. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, na ingieni kwa milango tofauti. Lakini mbele akasema wama ughni ankum min Allahi min shay, wala siku Saidieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu chochote. Yaani kwa maana hili si kwamba litazidisha kitu chochote alichokuwa akakipanga Mwenyezi Mungu kitokee. Ni hivi nimehisi mie mfanye hivi, lakini kama Mungu anataka likukuteni jambo litakukuteni hata mkiingia milango tofauti. Kwa hivyo kidogo kapunguza ile kusema kwamba mkiingia hivi halitakupeni dhara, hamtapata dhara lolote. Hakusema hivyo kwa kujiamini, kasema wama ughni ankum min Allahi min shay, na sikusaidieni dhidi ya Mwenyezi Mungu chochote. Ikiwa Mungu anataka likufikeni jambo litakufikeni, na ikiwa hataki, hata mkiingia kwa mlango mmoja hamtapata dhara lolote. Inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa ya Mwenyezi Mungu. Akitaka Mwenyezi Mungu atahukumu chochote. Alaihi tawakkaltu, juu yake nimetegemea. Wa alaihi falyatawakkalil mutawakkilun, na juu yake wategemee wenye kutegemea wote. Ni aya ni muhimu sana, hasa huku inapomalizia wa alaihi falyatawakkalil na juu yake Mwenyezi Mungu ategemee wote wenye kutegemea. Kwa hivyo kubwa mutawakkal, mumtegemee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi njia mbinu mnapita, lakini zaidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Anaweza kupona mtu katika mazingira magumu, halafu akaenda akafa mtu katika mazingira mepesi. Yote inawezekana. Kuna mtu anaokoka bahari kuu anakuja kufa ufukweni. Ufukweni ndo anaishiwa uwezo, anakuja kufa ufukweni kabisa. Kishafika ufukweni ndo anakufa. Kule bahari kubwa kote kavuka. Kwa hivyo jitihada hiyo ndio ikudura. Bidii tu peke yake haitoshi, na majaliwa ya Mwenyezi Mungu nayo yana nafasi yake. Basi wa alayhi falyatawakkalul muta, na kwake wategemee wenye kutegemea. Walamma dakhalu, basi na walipoingia, min haithu, kwa namna amarahum abuhum, aloamrisha baba yao. Yani wao wakafata vile walioambia baba yao, wakaingia kwa milango tofauti, hawakubishana na baba yao katika lile. Walamma dakhalu, na walipoingia, min haithu, kwa namna amarahum, aloamrisha abuhum, baba yao. Na Mwenyezi Mungu anatia maneno ma kana yughni anhum min Allahi min shay, na halikuwa hilo liwasaidie dhidi ya Mwenyezi Mungu jambo lolote. Kama Mwenyezi Mungu angetaka liwakute baya, hata wakiingia kwa milango tofauti litawakuta, na akitaka wawe salama, hata wakiingia kwa mlango mmoja watakuwa salama, kama vile alivyosema baba yao. Illa, isipokuwa hajatan, yalikuwa ni mahitaji, fi nafsi Yaquba, katika nafsi ya Yaqub, qadaha, aloyatimiza ye mwenyewe aliona raha tu waingie kwa milango tofauti. Na wako watu wanaitafuta kwa nini aliona raha kwenye nafsi yake, hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, isipokuwa ni mahitaji tu katika nafsi ya yule bwana Yakubu baba yao aliyoitimiza. Yani mwenyewe ilimjia tu kwamba mimi naona raha wakiingia milango tofauti. Moja ni ishara ya kwamba wataingia kwenye mji ule na wataishi kwa miaka mingi. Kwa hivyo waingie kwa milango tofauti, kama vile kujifaragua, waingie wanavyopenda, wanavyotaka, ije faraja. Na yeye huenda hayo yasimkute, huenda hana hakika sana. Kwa hivyo alitaka wanawe waanze kufarajika na kuingia katika mji wa Misri kwa milango tofauti. Na mtu akiingia kwa milango tofauti, manake pale mahala anapona ni kama kwake. Kama wewe nyumbani kwako unaweza kuingia mlango wa mbele, unaweza kuingia mlango wa nyuma, kwa sababu nyumba ni yako. Lakini si kila mtu ataingia kwa mlango wa nyuma kwenye nyumba. Kwa jamii za Kiarabu, hasa wazee wa manga wa zamani wale wanaoishi humu mashamba mashamba vijijini, huwezi kuingia nyumba ya mtu kwa mlango wa nyuma mwanamume hata siku moja. Mwanamke anaingia, mwanamume aingia mpaka kuruhusu mwenyewe. Kwa wao ukiingia mlango wa nyuma umemdharau, kwa sababu aghalabu utapita chooni, utapita jikoni, utapita uani, ule uruhusu wewe uingie mlango wa mbele tu. Lakini kama wamekukaribisha wenyewe, basi unaweza ukaingia. Fa'tul buyuta min abwabiha, endeni majumba katika milango yake. Unakusudia milango ya mbele, sio milango ya nyuma. Haya basi, ila haja tasukua mahitaji fi nafsi Yaquba, katika nafsi ya Yaqub qataa, aliyatimiza. Wa innahu, Mwenyezi Mungu anamsifu, na hakika yeye la dhu ilmin, kweli ni mwenye elimu, lima allamnahu, kwa tuliomfundisha.
Hapa ndo wanashika kusema basi na maana hili alifanya kwa ujuzi, sio kwa ujinga tu, kwa sababu Mungu anamsifu anasema innahu ladhu ilmin, na hakika yeye ni mwenye elimu, lima allamnahu, kwa wale tuliyomfundisha. Basi na hili nalo itakuwa ni katika elimu la kuingia kwa milango tofauti. Walakin akthara nasi la ya'lamuna, lakini wengi wa watu hawajui jambo hili la kuwa na elimu za ziada katika mambo mbali mbali mbali. Haya, walamma dakhalu ala Yusufa, na pale walipoingia kwa Yusuf, awa ilaihi akhahu, alimvuta kwake ndugu yake. Sikawambia njooni na yule ndugu yenu mdogo. Kwa hivyo walipofika, kitu cha kwanza alimvuta kwake yule ndugu yake, akamchukua, njoo hapa. Wale wote 10 hakuwajali kwanza, alimjali yule ndugu yake mdogo. Awa ilaihi, alimvuta kwake akhahu, yule ndugu yake. Wale nao ni ndugu zake, lakini huyu ni baba mmoja mama mmoja, kampa kipaumbele. Kwa nini ampe kipaumbele? Kwa sababu Yusufu alitupwa na hawa kaka zake, kwa hivyo walikuwa wanamchukia. Na kule tunakumbuka mwanzoni mwa kisa, kama mnapitia vizuri, walisema la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Kweli Yusufu na ndugu yake wanapendwa zaidi na baba yetu. Kwa hivyo kufanyiwa ubaya Yusufu ni kwa sababu wanaamini wale ndugu wakubwa kwamba mzee anawapenda zaidi hawa wawili. Sasa ibidi amvute kwanza pembeni apate kujua vipi huyu hakupata mateso kama nilivyotupwa mimi, kama mimi nilitupwa yeye kaishi vipi kipindi chote hicho, na walikuwa hawampendi kama walikuwa hawanipendi mimi. Imefahamika? Awa ilaihi akhahu, alimvuta kwake yule ndugu yake. Qala, akasema kwa kumnongoneza, inni ana akhuka, hakika mimi ni kaka yako, hakika mimi ni kaka yako. Fala tabtais, basi usisikitike, bima kanu ya'maluna, kwa waliokuwa wakiyafanya. Kama wamekufanyia jambo lolote lile baya, hapa ndo mwisho, komoa. Usisikitike, usione vibaya kwa lolote walilokufanyia, yamekwisha yale, hapa ushakomboka. Wale wakubwa bado hawajajua kitu kinachoendelea pale, lakini yeye anampa matumaini kwamba shida kama zilikuwa zinakutokea waandika kwamba sasa zimeshafutika, mimi ni kakako. Fala tabtais, inatokana na bisa hiyo ubaya. Usisikitike, usione ubaya kwa waliokupiga waliokuwa wakifanya, yashakwisha kwako, basi sasa mambo safi. Anampa matumaini. Haya, falamma jahazahum bijahazihim, basi alipowaandalia mizigo yao. Jahaz nimesema jana kwamba ni mzigo, na pia ili jahazi limeitwa jahazi hivyo hivyo kwa sababu ya shehena, na jihaz ni system, aljihazul hadhmi, digestion system, jihaz chombo, mashine. Falamma jahazahum bijahazihim, basi alipowaandalia mzigo wao wa kuchukua, kama kawaida wao wamekuja na vile vingozi, asali, nini na yeye amewaandalia ile mizigo mikubwa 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 ya chakula, kwa sababu kule kwao Kanaani kuliingia ukame katika nchi ya Lebanon, na huku Misri kulikuwa kuna neema, na mpaka leo kwa sababu ya kilimo na mto Naili. Alipoandalia mizigo yao kama ngano, mpunga, mahindi na vitu vingine, jaala siqayata fi rahli akhihi, akakiingiza kipimio au kinywelea kinaitwa katika virago vya ndugu yake, katika mzigo wa ndugu yake.
Alikuwa anapopima ngano au mpunga ana pishi ya kuchotea, lakini kipimo chake yeye kilikuwa ni sikaya. Sikaya ni chombo ambacho bwana mkubwa mfalme anakunywa ndani yake maziwa, akitaka anakunywa pombe, anakunywa maji. Kwa hivyo ni jagi. Sisi tuna neno la Kiingereza jagi. Kama haya majagi yetu ya plastiki tunaweka sisi kutilia nini? Kutilia maji. Lakini hicho kilikuwa kama si fedha, dhahabu au shaba. Chombo ndio kinaitwa nini? Sikaya, na cha kuchotea maji. Kama mtakumbuka kwenye Suratul Hajj kule sema aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir la yastawuna inda Allah. Siqaya manake kunywesha maji, lole asqi. Wasakahum rabbuhum sharaban tahura. Kwa hivyo siqaya manake kinaitwa kinywelea, sio kinyolea, kinywe. Nasisitiza Kiswahili manake siku hizi vijana wetu wengi Kiswahili hawajui, tena hasa misamiati. Jana nilipozungumzia habari ya kuposha, naona kuna mijitu inatoa macho kama nini, kama vinyonga, hawajui nini posho. Kumposha kuku, kuposha ni kuwapa posho yao, kuwapa chakula chao. Wanamiru ahlana, na tuwaposhe watu wetu, yani tuwape chakula. Qurani na misamiati, kama na wewe huna lugha ya kutosha ya Kiswahili, utafika mahala utakuwa unazungumza maana ya jumla, lakini lile neno lenyewe hujaligusa. Chombo cha kunywea, jaala siqayata, akakifanya chombo cha kunywea, akakiweka chombo cha kunywea, yani jagi, lakini ilikuwa sana kwa la chuma, la bati, la shaba, la fedha au la dhahabu. Fi rahli akhihi, katika mzigo au virago vya ndugu yake. Ile mizigo aliyokuja nayo yule ndugu yake, nguo nini, akakitia mle kile chombo. Yusufu ana mbinu kubwa, na muda wote ukimsoma Yusufu ni mtu wa mikakati, ni mtu wa mipango, na ni mtu wa kuangalia mbali. Hata hichi cheo kakipata kwa sababu ya kuona mbali, ndio akanyanyuliwa. Na ndio sifa za uongozi. Ikiwa raia na kiongozi wote wanaona namna moja, huyo kiongozi hajatosha kuwaongoza wao, lazima aone mbele zaidi kuliko wanavyoona wao. Kama nahodha kwenye jahazi, ikiwa yeye na abiria wanaona sawa sawa, huyo sasa na abiria wengine wote hafai. Umenifahamu? Siku moja nakumbuka nilikuwa Tanga, nataka kwenda Pemba, nimepata dharura. Tumefika bandarini pale hakuna chombo usiku. Mtu mmoja akasema kuna chombo kinatokea Mombasa lakini kinataka kwenda Pemba, hapa kinashusha tu mzigo, subirini mnaweza kupata nafasi. Akaingia mgunya mmoja na mizigo na nini na sarahangi wake, sijui msaidizi wao, wako wawili tu mle ndani. Akashusha mizigo ya pale, akasema mizigo mingine nakwenda Pemba. Lakini akasema mimi si Pemba sikujui wala sijai kufika, naitafuta bandari ya Wete humu tupate abiria mmoja anakwenda Pemba ambaye angalau anaweza kutuongoza Pemba iko wapi. Sote tulioko pale watu wanatazamana hivi, kila mmoja anaogopa kusema mimi naweza kuongoza, asije akatupoteza zaidi. Nikamwambia mimi naweza kukuongoza, siwezi kukuingiza bandarini na kukutoa kwa sababu hizo michepuko na nini maboya hayo utasoma mwenyewe, lakini kukupa mwelekeo mpaka tukafika, nitakufikisha. Akasema basi ukae na mimi huko kule kwenye usukani. Tukakaa wawili, watu wamepanda mle na mizigo na nini. Ilikuwa usiku ambaye mwezi. Nikamwambia kazi iliyopo, elekeza omo yako sawa ambaye mwezi, kama ile taa unaona pale, elekeza usawa ule pale, twende mpaka tukifika pale mwezi ukitupiga utosini, mimi hata kama nimesinzia niamshe. Basi tumekwenda na mimi kweli nikakaa nasinzia tu. Katupeleka 6 usiku hiyo mpaka kama 8 hivi ananiamsha, we Mpemba amka. Nikaamka, akasema tayari mwezi utosini. Nikaambia sasa huu mwezi upe mgongo.
Twende zetu huku tutaipata Pemba. Kwa hivyo sasa kidogo kidogo anakisi mpaka akageuka ule mwezi, tukauacha nyuma yetu, sasa tukanyoosha. Tumekwenda tena masaa mawili, tunasikia sala sala, inanadiwa sala. Kaambia sasa sikufahamishi, inakotoka sauti ndo Pemba. Uko unakosikia inanadiwa sala, uko ndo Pemba. Pata hiyo sauti twenzetu, haitoki bahari kuu hiyo, hakuna msikiti bahari kuu, hata wa majini haupo. Tukaingia alfajiri Wete banda, kaona maboya yale nikapata alfajiri, tumeingia pale watosha swali, tukashuka sepa na kimsikiti cha bandarini kidogo, tukasali pale. Akasema wote lipani nauli, ela Mpemba huyo ukampanda bure. Nimepanda bure, sikulipa mimi nauli. Elimu nyingine ni masuala ya maarifa tu, lazima ujiongeze. Tumefahamiana eh? Ujue namna ya kwenda na nini. Basi kwa hivyo akawaambia wekeni katika nini, mkakati wa Yusuf, wekeni katika mzigo au virago vya ndugu yake. Thumma adhana muadhinun, kisha akatangaza mtangazaji. Hapa hakusudiwi muadhini wa swala, anakusudiwa mtangazaji, kama kule alipoambiwa waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan, watangazie watu hija, watakujia wengine kwa miguu. Wala kulli dhamir, najua kila mnyama aliyekonda, min kulli fajin amik, kutoka katika kila upenyo wa mbali. Kwa hivyo ni kutangaza. Adhana muadhinun, akatangaza mwenye kutangaza kutoka kule kwa mfalme. Ayatu alairu, enyi msafara, iri ni msafara, enyi watu wa msafara, innakum lasariquna, hakika nyinyi kweli ni wezi, mmeiba hapa, kuna kitu kimeibiwa. Nyinyi wasafiri mliokuja hapa kuchukua chakula mmeiba kitu, wekeni mizigo pembeni tusachi. Lakini Yusuf ndo alosema kile kinywelea cha nani, cha mfalme kiingizwe wapi? Kwenye mizigo ya ndugu yake. Halafu yeye ndo anamwambia mtu tangaza, tumepotelewa na kitu hapa, hawa wametuibia. Mkakati mgumu kweli huo. Twende tutauona unasonga mbele kwa namna gani. Nyinyi ni wezi, au Kiswahili cha zamani wevi. Wevi sio wezi, wevi, mwivi mkubwa wewe. Zamani wakasema mwivi, sio mwizi, eh? Wevi. Na mpaka leo baadhi ya wazee wanasema mwivi yule. Innakum lasariquna, kwa hakika kweli nyinyi ni wevi, ndio wizi. Haya, akatangaza hivyo. Qalu, wakasema wale ndugu zake Yusufu, wa aqbalu alaihim, tena wakawasogelea hasa walinzi wale na nani, maanake si kwamba wanakimbia, wanajiamini kwa sisi hatujaiba kitu. Wakasema na wakawasogelea, madha tafkiduna, mnatafuta nini? Kitu gani mnachokitafuta? Au mmepoteza nini? Kwa neno la pili, kitu gani mlichokipoteza? Wala hawajasema kitu gani kilichoibiwa. Mnatafuta nini? Tukusaidieni. Qalu, wakasema wale walinzi, nafqidu suwaa almaliki, tunaitafuta pishi ya mfalme. Kule kaita siqaya, hapa kaita suwaa, kwa maana ya kwamba ile pishi ilikuwa inafanya kazi zote. Jagi, mfalme anapopima anawapimia watu kwa jagi lile, na alafu analikosha, akitaka kunywa anakunywa kwa jagi lile lile, limekuwa kama kopo au kama kata. Suwaa ni pishi, asili yake saa ndo pishi. Suwaa kwa hivyo ni kipimo kinachoingiza kilo 2 hivi na kitu. Nafqidu suwaa maliki. Na kule kwenye habari za Nabii Nuhu katika surat Nuhu, wala tadharunna waddan wala msimwache kipimo. Alikuweko sanamu maalum anaitwa pishi au anaitwa kipimo. Wanamwabudu huyo wakiamini kwamba ndo yeye anayegawa riziki, anatoa vipimo.
Lakini tulishapita huko, tulishafundisha ile sura, kama mtakumbuka, kama mshasahau watu wazima tena mimi siwakumbushi tena eh? Suwa al-Maliki, tunaitafuta pishi ya mfalme. Na aghlabu mfalme pishi yake au vyombo vyake vinakuwa vya dhahabu au vya fedha au vimeingiziwa madini fulani vya almasi, urembo, kwa vinakuwa vya thamani sana, si pishi tu ya kawaida. Waliman jaa bihi, na atakaye kuja nayo, na kwa atakaye kuja nayo, waliman, na kwa atakaye jaa bihi, kuja nayo, yani atakaye tuletea, himlu ba'irin, tutampa mzigo wa ngamia mzima. Yani tutampa chakula kinachobebwa na ngamia mzima, aondoke nacho zawadi kwa kutuletea pishi ya mfalme. Himlu ni mzigo, bairi ni ngamia. Yani kama hivi kusema mtu atakayeleta kitu fulani kilichopotea tunampa kenta nzima ya mpunga, au tunampa kikeri kizima cha machungwa. Ndio himlu bairi, mzigo wa ngamia. Maana ni kipimo tu. Tutampa chakula mzigo wa ngamia atakayekileta. Wa ana bihi zaim, na wewe tangaza akasema na mimi ndio msimamizi wa jambo hilo. Wa ana, na mimi, bihi, kwa jambo hilo la kumlipa mtu mzigo wa ngamia, zaimu ndio kiongozi, ndio msimamizi, nitahakikisha anapewa, mimi ndiye msimamizi wa jambo hilo. Nayetangaza hivi, ukileta ile pishi ya mfalme basi tutakupa mzigo mzima wa ngamia wa chakula, na mimi ndo nitakayesimamia mpaka ulepwe upewe kitu hicho. Anatoa hakikisho. Na hapa wanazuoni wa fiqh wanajenga hoja, wanasema hichi ni kiokosi. Sijui kama mnakumbuka habari za kiokosi. Kiokosi manake zawadi inayotolewa kwa mtu aliyeokota kitu akakipeleka kwao kule kunakohusika. Zamani kwenye redio Zanzibar hapa, mpaka ng'ombe akipotea anatangazwa, ng'ombe kapotea ndani ya redio, mweupe ana mabaka mekundu, maeneo ya Chunga, atakayemleta kiokosi chake kipo, atafurahi. Hakitajwi kitu gani, lakini ukimpeleka unapewa chochote, ndio kinaitwa kiokosi. Yani kile kitu unachopewa kwa sababu ya kuokota ukakirudisha kule kwao, kile kitu ndio bakshishi yake. Sasa walimanjabi, na atakayekuja nacho chombo hicho, himlu bairin, atapata mzigo wa ngamia. Yani tutampa chakula cha kubebwa na ngamia, ngano, mpunga na nini. Wa ana bihi zaim, na mimi kwa hilo ndo msimamizi. Huyo anaitangaza na lisimamia jambo hilo kuhakikisha akileta atapewa. Sasa wewe fikiri kama unapeleka kinywaji au pishi ya mfalme iliyopotea, unapewa mzigo mzima wa chakula unaobebwa na ngamia. Hiyo pishi ilikuwa ya bati? Ilikuwa pishi ya nini hiyo? Lazima itakuwa ni ya thamani kubwa. Tumefahamiana? Pengine ina dhahabu ndani yake, pengine ina nini, ina fedha, ina almasi. Vinginevyo mfalme singetafuta pishi nyingine tu, kwani pishi sikopo tu la kupimia. Kwa hivyo inaonekana ilikuwa lina thamani lile, na pengine kuna urembo fulani umetengenezwa, nembo, alama za mfalme. Qalu, wakasema, tallahi, tunaapa kwa Mungu, laqad alimtum, kweli hakika mmejua, ma jina, hatujaja, linufsida fil ardhi, kufanya uharibifu katika nchi hii. Ardhi hapa ni nchi ya Misri. Wama kunna sariqin, na hatujawa wezi sisi. Sisi si wizi, si wivi, si wevi sisi. Wanajitetea. Nairudia aya hii. Qalu tallahi, wakasema tunaapa kwa Mungu, laqad alimtum, kweli hakika mmejua, ma jiina, hatukuja, linufsida fil ardhi, kufanya uharibifu katika nchi hii, wama kunna sariqin, na si hatujawa wezi hata siku moja, hatuna tabia wizi. Wanakataa kwa sababu hawana taarifa juu ya chombo kile kufichwa ndani ya mizigo ya ndugu yao. Mkakati mrefu huu, fanya subira kidogo, alafu utauona, maana una maneno mengi, lakini mwisho utakuja kuona huko nini hasa kinachotafutwa katika mpango mzima wa kufichwa pichi ya mfalme katika mizigo ya ndugu yake Yusuf kwa amri ya Yusuf mwenyewe. Halafu Yusuf huyo huyo atoe mtu atangaze kwamba tumeibiwa kitu, sa chini tafuteni. Kwa nini mpango wote huo? Qalu, wakasema wale watangazaji, maaskari wale walinzi, Fama jazau, nini malipo yake? In kuntum kadhibina, ikiwa nyie ni waongo. Tukija tukagundua kwamba mmekiiba, tukufanyeni nini? Fama jazauhu, nini malipo yake? In kuntum kadhibina, ikiwa nyie ni waongo. Zamani na sisi tulipolelewa ndio hivyo hivyo, mtu au unamwambia baba, mbona umechelewa kurudi? Ah, nilikuwa kwa kina Hamisi natazama TV. Nikienda kuuliza ikiwa uongo nikufanye nini? Nipige. Anakwenda moja kwa moja mpaka kwa kina Hamisi. Hodi hodi, jamani, habari za hamjambo. Alikuwa hapa huyo anatazama TV. Eh, alikuwa na mwenzie mpaka tukamwambia unachelewa nyumbani. Ndio sasa ameondoka amekuja. Wewe bahati yako ungenidanganya wewe. Kwa hivyo anakuuliza nikufanye nini? Na hawa wanauliza fama jazau, nini malipo yake? In kuntum kadhibina, ikiwa ni waongo. Ikiwa waongo nyie mmekiiba chombo cha mfalme hicho, tukufanye nini? Maksudi Yusuf mpango mzima anataka kuwa komiti tu, anawajua akili zao mwanzo mwisho. Kitu kikubwa anajua kuwa watataka kumuonea mdogo wao, kwa sababu yeye walishamuonea huko, kisha wasoma akili zao mwanzo mwisho. Na ndio maana akasema ule mzigo ufichwe ndani ya nini, kile kitu kifichwe ndani ya mizigo ya ndugu yake yule, ili wapate kumuonea, alafu yeye apate kumtetea, kwa sababu anawajua, anataka kuwabainishia ubaya wao. Qalu, wakasema wanajifunga wenyewe, jazauhu, malipo yake au adabu yake, man wujida fi rahlihi, yoyote ambaye kitakutwa ndani ya virago vyake, fahuwa jazauhu, basi yeye ndio malipo yake, awe mtumwa. Yule ambaye kitakutikana ndani ya mzigo wake, basi yeye afanywe mtumwa. Fahuwa jazauhu, yeye ndio malipo yake, yani akamilikiwe huko, kama atauzwa atafanyaje, atajijua. Mikakati siku zote uwasome watu akili zao, ujue kwamba huyu nikimpelekea hivi ndivyo atakavyokwenda. Kuna jamaa mmoja alikuwa na wake wawili na wale wake walipangana ukorofi, kila kitu anachopeleka wamwambie nataka kuona na cha mwenzangu, ili wamkorofishe tu. Basi yule bwana wanamsumbua kwelikweli. Akaenda kwa mtu mzima mmoja akamwambia, bwana, wake zangu wawili wananisumbua, kila ninachopeleka anataka ajue na mwenzake kapewa nini, na lazima viende vyote viwili, na kila mmoja anataka achague yeye kizuri. Sasa nafanyaje? Nikianza kwa huyu nikipeleka viwili atachagua kimoja, kwa yule kitakwenda kimoja, ataambia hicho cha mwenzangu umempelekea kizuri, mimi unaletea kibovu, wanantafiri. Yule mzee akaambia, hiyo kazi ndogo, sikuzidi ujanja, nunua vitu vitatu vitatu. Ukienda kwa mke mmoja muoneshe viwili, mwambie hivi hapa viwili, kimoja chako kimoja cha mwenzako, chagua. Atachagua kimoja, kimoja atakiacha. Ukitoka utakwenda kuchukua kile chengine cha tatu, vitakuwa viwili, utakwenda kwa mke wa pili, utaambia hey, hivi hapa viwili nimenunua, chagua chako kimoja cha mwenzako. Atachagua kimoja, kimoja atakiacha. Kile kilichobaki utarudi tena kwenda kukiuza, japo kwa bei ya kutupa. Ushamaliza mgogoro. Akinunua kanga, ananunua mivao miwili, anakwenda kwa mke mkubwa, hii hapa mivao miwili, chagua wako, huu mwingine wa mwenzako. Anaangalia sasa, ah, hilo marangi rangi mabaya, nachukua hii. Anachukua. Akifika anatoka, anakwenda kule dukani, ambaye nipe ile mvao wangu wa tatu leo kaka. Anachukua miwili, anampelekea mke mdogo, ambaye haya, mmeanza na wewe kwa sababu nakupenda, chagua mmoja wapo hapa, wa pili utakwenda kwa mwenzako. Anachukua mmoja, unabaki mmoja, anarudi dukani, sasa bwana, umenisaidia sana, nakulipa mivao miwili ya kanga, au mmoja urudi hapa hapa dukani. Afanyeje? Sio anatengeneza mikakati ya kutuliza nini familia yake. Sasa Yusuf naye anatengeneza mikakati. Sasa mikakati ni migumu namna kuitengeneza mpaka mambo yakatulia. Twende. Wakasema hivyo. Alafu wakasema kadhalika najzi dhalimina, namna hiyo ndo tunalipa sisi madhalimu. Siku zote katika nchi yetu, sheria yetu, mtu akiiba akikamatwa na kitu anakuwa mtumwa, anauzwa yeye. Ndo tunavyowalipa madhalimu sisi kwetu. Waongo wala walipi madhalimu namna hiyo, lakini ndio wanataka tu sasa kutengeneza maneno tu. Kadhalika najzi dhalimina, namna hii tunawalipa madhalimu. Mtu anayedhulumu, anayeiba, manake mwizi naye ni dhalimu, akikutwa na kitu anakuwa mtumwa.
Ndio namna yetu sisi tunavyofanya. Basi Yusufu akasema ngoja tusachi mizigo yenu. Fabada abi awiyatihim, akaanza na mifuko yao. Awiya ni mifuko, wia mfuko, awiya mifuko, au mkoba, mikoba, begi, mabegi, yote sawa. Fabada abi awiyatihim, akaanza na mizigo yao, mikoba yao wale wengine 10. Kabla wi'ai akhihi, kabla ule mkoba wa nani? Wa ndugu yake. Kaanza na ile maksudi, ili wale kila akifungua mkoba mtu wa kwanza hakija kila kitu anavuta pumzi, mesimo. Unakwenda wa pili mpaka yule wa 10, ofu. Ukija kutana kwa yule wa 11, sema sisi tulikwambia sisi hawa ndio matatizo. Fabada abi awiyatihim qabla wi'ai akhi, kabla mkoba wa kakake. Thumma istakhraja, mwisho kisha akaenda akakitoa min wi'ai akhihi, katika ule mfuko wa nini, mkoba wa yule ndugu yake. Huyu ndugu yake baba moja mama moja, kafanya wa mwisho kuusachi. Kadhalika kidna Yusufa, namna hiyo tulimwekea mkakati Yusufu aweze kumchukua ndugu yake, manake asingeweza kumchukua kirahisi yule mfalme. Tokea hapo angemwambia tu, oh, huyu nataka abaki, nataka hivi. Kwanza hajataka kumwambia mfalme kwamba wao ni ndugu zangu, wala hajataka kusema Misri pale kama wale ni ndugu zake. Inawezekana mfalme akabadilika mara moja akasema, unataka kutujazia wageni na wewe tunakufukuza. Tokea hapo mgeni tumekupa ufalme na nini uwaziri hapa, unataka kutamba kuleta ndugu zako toka. Sasa anataka mchukue kidogo kidogo ukimbizini. Kwa hivyo anatafuta ujanja wa kumchukua, bora amsingizie wizi ili iambue amebaki pale pale, alafu amtafutie namna ya kumtoa. Watu maarifa hayo hawajui. Wazanzibari waliokuwa wanakwenda ukimbizi Uingereza, anakwenda akisha kushuka airport tu anaingia chooni. Akifika chooni anaichana pasipoti yote ile na tiketi, anaitia kwenye nini, lindi la choo, ana flash, vyote vinakwenda. Vishakwenda, anatoka nje pale, ndo kunaitwa kujiripua, ananyosha mikono, anasema mimi ni Msomali, nimekimbia Somalia kwa sababu ya vita. Pasipoti iko wapi? Sina pasipoti mimi. Umefika vipi? Hata sijui nilivyofika mimi. Kama ataweka kituoni pale, anaweka kituoni pale, anajieleza wewe, anajitetea, analia na nini. Haya, mpeleke kambi ya wakimbizi bwana, situletee tabu huko. Ndo anaingia kadhalika kidna. Ndio mikakati ya kujiripua mpaka Waingereza kuanza kushtuka, mbona wanaingia wengi kwa ujanja huu? Ni kweli Wasomali hawa? Wakaanza kutafuta Wasomali, wakaambia waulizeni lugha yenu, sikawara naba fi'an, hamna kitu, bora mie nasukuma sukuma cha kubabesha. Wakasema si Wasomali hawa Zanzibar. Ushaingia kibao kwa jina la Usomali. Mbinu za ukimbizi zina mambo mengi na ujanja. Kadhalika kidna Yusuf, namna hiyo tulimwekea mkakati Yusuf. Ma kana liakhudha akhahu, hakuwa na haki ya kumchukua ndugu yake fi dini almaliki, katika utawala wa yule mfalme. Dini hapa maanake utawala, katika utawala wa yule mfalme asingeweza, kwa sababu hakukuwa na namna ya kumwingiza katika utawala. Yusuf kaingia kule Misri kwa njia ya utumwa, kauzwa akawa mtumwa. Kwa hivyo na huyu naye anamuingiza, lakini kwa njia ya kesi na mashtaka, awe mfungwa, alafu baadaye amtafutie namna amtoe. Hakuna namna ya kuingia illa an yasha Allah, isipokuwa kama atataka Mwenyezi Mungu. Narfa'u darajati man nasha'u, tunamnyanyua daraja tunayemtaka. Kwa nini Mwenyezi Mungu asema tunamnyanyua daraja tunayemtaka? Kwa sababu Yusuf hapa akanyanyuliwa daraja na Mwenyezi Mungu, ikiwemo hii ya kuwa na akili ya kufanya mikakati ya kumuingiza mpaka ndugu yake katika nchi ya Misri. Hiyo ni daraja kubwa, nayo si ndogo kuwa na akili hiyo. Narfa'u darajati man nasha, tunamnyanyua daraja tunayemtaka. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mjuzi kuna mjuzi mwingine. Kwa hivyo wewe kama unaujua huu hujui, maneno ya nzi. Wanasema vile nzi ukimwona anafikicha fikicha mikono, maana yake ukiujua huu hujui. Yaani ukiyajua yale yanaonekana kwa mbele, haya nyuma huwezi Kuyajua. Kwa hivyo kila anayejua kuna anayejua vile vile zaidi kuliko yeye, mnazidiana mbinu. Kwa hivyo Yusufu alikuwa mtu wa mikakati na mbinu. Haya maneno ndo ambayo yatakuwa mazito. Qalu, wakasema baada ya kusikia vile wale ndugu zake, in yasriqi, ikiwa anaiba huyu, ikiwa huyu kashaanza tabia ya wizi, faqad saraka akhun lahu min qablu, ashawahi kuiba kaka yake hapo mwanzo, huyo Yusuf. Hawajui kama maneno yale wanamwambia yule yule Yusufu pale, lakini sasa wao kazi yao roho zao mbaya, kama kashaanza tabia wizi ndo yale yale ya yule kaka yake yule Yusuf. Watu wabaya siku zote wanaweza kukuzulia mambo chungu zima usokuwa nayo. Ye Yusuf kaweka mkakati wa kumchukua ndugu yake, lakini mle mle wanamuudhi tena. Qalu, wakasema in yasrikhi, ikiwa anaiba huyo, kaanza tabia ya wizi sio, basi kamrithi, hajakosea sana. Faqad saraka akhun lahu min qablu, alikushaiba kaka yake hapo mwanzo ambaye ni Yusufu. Maana wale ni 10 sasa, hakuna mwingine ati kaka yake zaidi ya Yusufu. Kumbe wanayasema yale, na ndio Yusuf mwenyewe yuko pale pale pale. Siku moja mimi nilikwenda kijiwe kimoja cha kahawa, sasa kuna mtu mmoja akawa ananishambulia mimi sana, hanijui. Ana yule Salum Msabaha yule mtu mmoja mbaya sana yule. Akawa anasema sasa kuna mtu anamgonga kwa kisugudi hivi, kumwambia mtu huyu hapo hata habari hana, kwa sababu hanijui kwa sura, anasema tu anasema tu anasema. Baadaye nikamwambia bwana, huyu umemzungumza sana huyu Salum Msabaha, ukimuona unamjua wewe? Ah, mimi hata kumjua sura yake sitaki, mshenzi tu yule. Nikaambia basi ngoja kuongeze kikombe cha kahawa, watu kaanza kucheka. Mbona mnacheka, mnacheka nini? Mtu mmoja akamwambia, bwana ndo huyo unayemsema. Akataka kuondoka, akaambia usiondoke, wako watu duniani wa namna hiyo, anamchukia mtu bila kumjua na mwingine anampenda mtu bila kumjua. Yote hapo inategemea mawazo uliopewa. Tumefahamiana? Basi hawa wanamsema Yusufu bila kujua, lakini ndio yeye mwenyewe yuko pale. Maneno yale, fa asarraha Yusufu fi nafsi, akayafanya siri Yusuf ndani ya nafsi yake, walam yubdiha lahum, wala hajawadhihirishia. Manake angedhihirisha hasira pale, washenzi nye, Yusuf aliiba nini? Ingebidi yawe mengine. Kwa hiyo akaliweka fa asar wa asarra, akalifanya siri Yusufu neno lile walilolisema, yani wa asarra tilka alkalima, lile la kwamba saraka akhun lahu min qablu, kwamba kaka yake wa mwanzo aliiba pia, akalifanya siri. Walam yubdiha lahum fi nafsi, ndani ya nafsi yake, walam yubdiha lahum, hajawadhihirishia hata kufanya hivi kukunja uso na nini, akajikaza, akajua kwamba hawa ni watu wabaya sana, wanaweza kazua uongo wakati wowote, mahala popote wanajisemea tu. Fa asarra Yusufu fi nafsi, likamkera Yusufu na nafsi yake, au akalificha Yusufu na nafsi yake, walam yubdiha lahum, na hakuwadhihirishia. Qala, lakini akasema antum sharrun makana, nyinyi ni wabaya wa nafasi, yani nyie mahala penu nafasi yenu ni mbaya sana nyie. Sasa wao hawezi kujua nafasi yetu mbaya katika nini, katika kupata hichi chakula au huko tunakotoka nafasi yetu mbaya. Akazungumza sentence ya jumla jumla tu, anta sharrun, antum sharrun makana, nyinyi ni wabaya wa nafasi, nafasi yenu mbaya nyinyi. Anataka kuambia nyinyi ni watu wa ovyo kabisa. Antum sharrun makana, nyinyi ni wabaya wa nafasi. He, hatari. Wallahu a'lamu bima tasifun, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi mnachokielezea. Mwenyezi Mungu anajua zaidi mnachokielezea kinatokana na nini. Maana Yusufu kavuta vyote, ubaya ulionifanyia mimi, wema unaofanywa wote, ndugu yangu hajawakosea lolote, nafsi zao mbaya kiasi hichi. Na wanasema wataalamu, ukitaka kujua mtu anayekuchukia basi likupate tatizo ndio utamjua.
Kama akakuona umepata ajali hivi ya pikipiki, mfano umefungwa POP na nini, naye anaringa sana na lile pikipiki lake we, hasikitiki yeye, atazidi kukandia maneno ya vijana, kwa sababu ile roho yake tayari ni mbaya. Kwa hivyo ukipata tatizo ndo anadhihirisha saa kauli zake, ule ubaya wake. Ukiwa umefukuzwa kazi, umeshushwa cheo, utamwona alivyo, sema sasa tutaona kama ataringa. Si alikuwa akiringa na cheo chake, anasema kwa sababu siku zote alikuwa yeye anakuonea choyo, kwa sababu nikikuta tatizo ndo kauli mbalimbali zinajitokeza kwake. Kasema antum sharrun makana wallahu a'lam bima tasifun, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi kwa mnayoyaelezea. Qalu, wakasema, tunao muda. Ya ayuhal azizu, ewe bwana mtukufu. Azizi inakuwa kama vile waziri. Kwa hivyo ewe bwana mheshimiwa, ndo azizi hapa. Ewe mheshimiwa, ya ayuhal azizu, wakasema ewe mheshimiwa, inna lahu aban, hakika huyu ndugu yetu anaye baba, sheikhan kabira, tena mzee mtu mzima, baba yake huyu ambaye ndo baba yao wote. Lakini unaona kila wakati wanafanya ile baba yake, baba yake, ndugu yake, hawasemi baba yetu, ndugu yetu, yote ile kwa sababu ndani ya moyo wao wamembagua yule. Qalu, wakasema ya ayuhal azizu, ewe mheshimiwa, inna lahu aban shaykhan kabira, hakika huyu ana baba tena mzee mtu mzima. Sheikh manake ni mzee. Hata sisi tunaitwa mashekhe kwa sababu zamani ilikuwa mpaka ukae ufundishe watu upungui miaka 50, kwa sababu muda wa kutafuta elimu unakuwa ni mwingi zamani. Siku hizi ndio wanafundisha fundisha vijana, na zamani ilikuwa nadra sana kumpata kijana mwanachuoni. Katika masahaba ndio patikana wale kina Abdullah bin Abbas, kina Anas bin Malik, wale kwa sababu walipata elimu mapema. Lakini mara nyingi sana elimu anaipata mtu mzima, ndio maana akawa anaitwa shekhe. Lakini shekhe manake ni mtu mzima. Kama mtakumbuka kule, fasaka lahuma thumma wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mzee mkubwa, ni mtu mzima mkongwe, ndio mradi wake hapa. Inna lahu aban, hakika anaye baba, sheikhan, tena mzee, kabiran, mkubwa. Fakhudh ahadana makanahu, basi mchukue mmoja wetu mahala pake. Huyu usimchukue, chukua mtu mwingine yoyote badala ya huyu. Huyu tuachie turudi naye. Unajua kwa nini? Baba yao kule aliwapa kwa viapo, si mnakumbuka? La ta'tunanni bihi illa an yuhata bikum. Kwa hivyo sasa wanasema tutakwenda kumjibu nini baba yetu sisi wakati tulimuomba kwa kupinda magoti, tutamuhifadhi, tutarudi naye. Yusufu tushampoteza na huyu tunampoteza, haparudiki. Bora yoyote katika sisi akae badala yake. Fakhudh ahadana, mchukue mmoja wetu, makana huu, mahala pake. Inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni miongoni mwa wanaotenda mema, miongoni mwa watu wema. Tunakuona kila tukukutazama tunakuona mwema. Ndio kwa mara ya kwanza wanatamka kuwa Yusuf ni mwema, tena bila kumjua. Watu wenye roho mbaya wanakuja kukiri kwa mara ya kwanza kwamba huyu ni mtu mwema, tena katika hali ya kubembeleza kwamba asimchukue yule kwa sababu jibu litakuwa gumu wakirudi kwa baba yao. Inna, hakika sisi, naraka, tunakuona wewe, minal muhsinina, katika watu wema. Qala Yusuf akang'ang'ania akasema, maadha Allah, makingo ya Mwenyezi Mungu. Mnakumbuka maneno haya maadha Allah yametumika tena kwenye sura hii wapi? Qalat haitalaka qala maadha Allah, na hapa anaisema tena Yusuf maadha Allah. Yusuf kasema maadha Allah mara mbili katika sura hii, mara moja kule kwenye jambo chafu na mara pili huku katika kuwakomoa ndugu zake. Kasema maadha Allah, kujikinga kwa Mwenyezi Mungu. Najikinga kwa Mwenyezi Mungu ni sawa kusema a'udhu billah an na'khudha, kumchukua, illa man wajadna mata'ana indahu, isipokuwa yule ambaye tumeukuta mzigo wake uko kwake, mzigo wetu uko kwake, tutamchukua huyo, hatutaki mwingine sisi. Kesi ni ya huyu, tumchukue huyu, usitupe mtu mwingine. Unamuona hapa Yusuf kama vile ana roho mbaya, kumbe ndo ana roho nzuri, kwa sababu akikubali kumchukua mwingine ndugu yake ndo kenda, na akiondoka ile watakwenda kumpiga kule, ambia mwizi mkubwa wewe, umesababisha mwenzetu akamatwa kule, mshenzi wewe, wanaweza toka kamuua.
Ana busara, unaona, na Yusuf kichwa chake kiko barabara kabisa, katengeneza mkakati humtoi kwenye pointi zake. Qala ma'adha Allah, kasema tujikinge kwa Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi, hatufanyi hivyo. An na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu, tukamchukua yoyote haiwezekani isipokuwa yule ambaye tumeukuta mzigo wake, mzigo wetu uko kwake, huyo ndio tukamchukua, na ndio huyu ndugu yenu, sitaki mtu mwingine. Kwa mtu ambaye haujui mkakati wa Yusuf anaona kama Yusuf anamuonea yule ndugu, lakini kumbe ndo anataka amchukue amtoe katika matatizo. Inna idhan la dhalimun, hakika sisi tukifanya hivyo tutakuwa madhalimu. Aliyefanya kosa mwingine na tutakayemkamata mwingine itakuwa madhalimu, haiwezekani. Inna, hakika sisi, idhan, kwa hiyo tukifanya mnavyotaka nyinyi, la dhalimuna, kweli tutakuwa madhalimu, tumekosea. Wacha tutende haki. Yule ambaye tumekuta mzigo wetu uko kwenye mzigo wake, tutamchukua yule yule, hatutaki mwingine. Falamma staiasu, basi walipokata tamaa minhu na Yusuf, kwamba sasa hakubali, haoni, hasikii. Ina maana walibembeleza, wakabembeleza, wakabembeleza, wapi? Yusuf kang'ang'ania msimamo wake ule, huyu huyu ndo tunayemchukua, hatutaki mwingine sisi. Falamma staiasu, walipokata tamaa minhu naye Yusufu, khalasu najia, walijitenga kunong'ona, walijitenga kunong'ona. Khalasu, walijitenga, yani walikaa chonjo. Najia, hali ya kuwa wananong'ona. Idha najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, mtakaponong'ona na mtume, au Kiswahili chingine mtakapoteta. Ingawa sisi hatupendi sana kuteta. Kuteta kwa lugha ya Pemba na hata Mombasa ni kugombana. Kiswahili cha kwetu Pemba sisi kuteta ni kugombana. Lakini Bongo sio sema njoo tutete, yani njoo tunong'one. Sisi njoo tutete maana njoo tugombane. Mkakithiri utesi kwenda mwenendo wa kule kutufanyia viasi kwa hayano na hayale. Muyaka bin Haji huyo katika diwani yake inaitwa Dunia Mti Mkavu. Dunia mti mkavu, kiumbe si ulemele, ukaufanyia nguvu kudhibiti kwa ndole. Mtiwe ni mchakavu, mara hukuangushile. Usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Dunia mwendo wa ngisi, kamwe msijiliwale, mkakithiri utesi, kwenda mwenendo wa kule, kutufanyia viasi kwa hayano na hayale. Kigunya hicho. Huyo ni Muyaka bin Haji, mshairi mmoja wa zamani sana katika Dunia Mti Mkavu, katika diwani ya Muyaka, inaitwa diwani ya Muyaka. Haya, twendeni. Kwa hivyo falamma staiasu, walipokata tamaa minhu naye, khalasu najia, walijitenga kunong'ona. Eh bwana, sogeni sogeni huko tunong'onezane, sasa tunafanya vipi? Mambo yashakuwa mabaya, jamaa huyu kang'ang'ania haachi, hakubali kuchukua yoyote isipokuwa huyu, na kule kwa baba ndo tushachukua ahadi, tutarudi naye na tutarudi na mzigo wa ziada, kwa sababu anangamia mzima. Sasa tutarudi mzigo wa ziada hatuna, na yule mtu mwenyewe hatunaye, na Yusuf ndo tulishampoteza mwanzo, atatuelewa vipi bwana mkubwa yule? Khalasu najia, walijitenga kunong'ona. Qala kabiruhum, akasema mkubwa wao, njemba ile. Huyu ni mkubwa kwa umri, ndo anayemtegemea. Alam taalamu, je, hamjajua anna abakum, kwamba baba yenu kad akhadha alaikum, amechukua juu yenu mauthiqan, kiapo, min Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mtarudi na huyu. Mnakumbuka hiyo? Kwa sababu ile mara pili aliwaambia hata tutuni mauthiqan, mpaka mnilie kiapo min Allahi. Mnakumbuka mlikula kiapo kwamba mtarudi naye? Sasa ngoma ndio ishadinda hiyo, mnafanyaje? Halafu akawaambia tena, kumbusha wa min qablu, na hapo mwanzo, ma farrattum, kile mlichopitiliza, fi Yusufa, katika Yusuf mlipitiliza, mlivuka mipaka, maanake mlimtupa kwenye kisima kabisa, mkazidi, maanake mkamtokomeza, mlipitiliza mipaka. Yote mawili sasa yatakwenda kukumbushwa huko.
Lile mliopitiliza kwa Yusuf kuvuka mipaka na hili, maana wale walivuka mipaka kumtia kwenye kisima, alafu baadaye au marambo kama tulivyosema, alafu baadaye kwenda na kanzu yenye damu na kudai kaliwa na mbwa mwitu. Huu sasa uongo uliopitiliza. Ma faradtum fi Yusuf, kilichopitiliza mlichopitiliza nyinyi katika habari ya Yusufu, mnaikumbuka yote, yatafumka upya hayo. Basi akachukua msimamo wake, falan abraha al-ardha, sitaondoka ardhi hii mimi, basi sitaondoka ardhi hii mimi, sitaondoka hapa Misri, mimi kurudi Kanaani sirudi, sina majibu kwa baba. Ye mkubwa anasema hivyo, falan abraha, basi sitaondoka al-ardha, katika ardhi hii ya Misri, hata yaadhana li abi, mpaka aruhusu baba yangu nirudi. Nendeni nyie kwanza msikilize na msimamo gani. Akitaka nirudi nitarudi, lakini kama hakutaka mimi sirudi. Huyo ndo mkubwa wao. Sasa wamekwenda 11, wanarudi wangapi? 9. Maana mle mdogo ndo keshabaki na mkubwa keshang'ang'ania siondoki. Wamekuja 11, wanarudi wangapi? 9. Na ile nazdadu kaila bairi na nini haina maana yote, ndio maana mzigo sasa haujazidi, umepungua mzigo kwa sababu wa kupakia hawapo wawili, na watu wenyewe waliokwenda wamepungua, mnakwenda kuzidisha majanga sasa. Hatari. Au yahkum Allahu li, au Mwenyezi Mungu ahukumu haki kwa upande wangu mimi. Au yahkum Allahu li, au Mwenyezi Mungu ahukumu kwangu haki. Maanake uteremke wahi useme yule hana makosa. Tumefahamiana? Vinginevyo mimi sirudi. Au yahkum Allahu li, au ahukumu Mwenyezi Mungu upande wangu kwamba li sio alaya. Ala inakuwa umekosea, li itakuwa ni haki yangu. Anihukumie Mwenyezi Mungu haki, au anihukumie Mwenyezi Mungu haki kwamba mimi sina makosa, ndio nitarudi, vinginevyo mimi sirudi. Msimamo mgumu kweli kweli. Au yahkum Allahu li wa huwa khairul hakimina, na yeye ni mbora wa nini? Wa wenye kuhukumu. Tufike hapa kwa leo. Irji'u ila abikum, tutakuja kuanza na yeye anaanza lugha zake zile, rudi ni kwa baba yenu, kama si baba yake vile. Kisha fanya makosa eh? Tutakuja kwanza inshallah, irji'u ila abikum.